Nchi. Miaka 32 tangu kongamano la kwanza kabisa lililojadili masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kule Rio de Janeiro, Afrika ndio inafanya kongamano lake la kwanza lenyewe likiwa linalenga kutafuta suluhu na linalenga kutafuta mbinu ambayo itaweza kukabili mabadiliko haya ambayo yameathiri bara hili. Si kiangazi, si mafuriko, sio vile vile masuala ya kuongezeka kwa joto zaidi katika bara hili. Tumeona kwamba pia viwango vya joto katika bahari vimeweza kuongezeka, viumbe vya baharini vikiweza kupungua kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni hali ambayo imelazimu bara hili kuweza kukaa pamoja, kuweza kushirikiana kutafuta suluhu, ambapo Jumatano watakuwa wanatoa kauli ama tamko la Nairobi, ambalo ni tamko wanalolenga kuweza kulileta pamoja kabla ya kuelekea katika mkutano wa COP 28 kule katika mataifa ya Emirati kuweza kuzungumza. Afrika itakuwa na kauli moja ambayo watataka itekelezwe na kongamano hilo. Lakini hayo yote yanazungumzwa pale KICC, wanahabari wetu wako pale. Baadaye tutaweza kuungana nao kuweza kusikia kauli zao ni zipi ambazo zinaendelea pale, kongamano linaloendelea pale linalenga kuwafikia nini. Mwanahabari mwenza Ali Manzu pia amekuwa pale tangu asubuhi, amefuatilia hotuba mbalimbali za viongozi ambao wamehutubu katika hafla ya ufunguzi, na sasa hivi pia anazidi kutangamana na baadhi ya wale ambao wamefika katika kongamano hili la KICC, hususan Africa Climate Summit. Vile vile katika kongamano hili kuna Africa Climate Week ambayo inaendelea papo hapo katika ukumbi wa KICC. Manzu, hadi kufikia sasa kipi kinajiri?
Naam, asante sana kutoka studio. Bado tuko nje ya majengo ya viwanja vile vya KICC ambako mkutano wa mabadiliko ya hali ya anga ukipenda ama athari za mabadiliko ya tabia nchi ulianza rasmi hii leo, na baada ya kusikiza kutoka kwa kiongozi wa taifa ambaye ni Rais William Ruto na hotuba yake, na awali kukuelezea kile ambacho kilijadiliwa kwenye hotuba hiyo zaidi. Hivi sasa tunajaribu kuzungumza na watu wawili watatu, haya yakiwa ni mashirika ambayo yanahusika sana na masuala ya uhifadhi wa mazingira hapa nchini Kenya na wengine hata kutoka ulimwenguni, na nimepata fursa ya kupatana nao hapa ambao watatuelezea maoni yao kuhusiana na hotuba hii. Je, ina mwelekeo katika kuhakikisha kwamba ufadhili unapatikana baada ya mkutano huu, na kando na ufadhili huo, tamko ambalo litakalotokana hapa litakuwa na tija yoyote katika vile vita ambavyo vinavyopambaniwa hivi sasa hapa barani Afrika katika kukabiliana na makali ya mabadiliko ya tabia nchi. Naye hapa mmoja ya wasimamizi katika shirika la The Nature Conservancy. Habari ya leo, kwa majina unaitwa nani na labda umetoka sehemu gani na unafanya nini hasa hapa
Shukrani. Mimi kwa majina naitwa Fred Kihara. Mimi ni Water First Director, yaani mimi ndio mkurugenzi kuhusu mambo ya maji katika shirika ya The Nature Conservancy, ikiwa ni katika hapa kwa Afrika, lakini sisi tunayo kazi katika dunia nzima.
katika shughuli ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana? Manake mojawapo ya changamoto hivi sasa ambazo zimezalishwa na mabadiliko ya tabia nchi ni mito imekauka. Shirika lenu munafanya nini kuhakikisha kwamba munaleta hali inakuwa sawa, maji yanapatikana kwa jamii na hasa wakazi hapa nchini Kenya?
Asante sana ya kwamba pale tumemsikiza rais amezungumzia leo, akasema ya kwamba Afrika ni muhimu sana katika mambo ya uhifadhi. Amezungumzia mambo ya biodiversity. Kuota moja katika nne za pieces za biodiversity ama credits ziko katika Afrika. Ametaja pale akasema kwa mambo ya climate, ukiangalia mambo ya sink ya carbon hapa Afrika ndio tunaongoza duniani. Kwa hivyo unaona sisi tuna umuhimu sana katika kuhusika. Ukiangalia maji, naye minister pale katika minister wetu wa maji amezungumza akasema ya kwamba tunayo mito kilomita takriban 6,000 ambazo haswa saa hizi zinahitaji uhifadhi ndio ziweze kupanda, ya kwamba watu hawachafui kama wanapakana na mito, hawachafui, wanachuga pale na kutengeneza kuhakikisha kwamba mazingira yako bora. Mimi mwenyewe kwa kampuni yetu ya The Nature Conservancy utakuta ya kwamba tunafanya water funds. Tunaziuda water funds ambazo tunaleta pamoja public sector, private sector na wananchi. Tunashughulikia zile misitu, tunashughulikia mashamba ya wakulima, tunahifadhi pamoja, tunatengeneza water fund. Nairobi hapa tumetengeneza moja, sasa tuna miaka 5. Tunahakikisha kwamba tunatumia kuhifadhi. Pia Eldoret, pia Mombasa, na tuko na 16 katika nchi hapa Afrika ambayo tunaendeleza.
Tayari mito imekauka na tunaona kwamba jitihada zenu kupitia mashirika mengine ambayo ni ya hifadhi yanajaribu sana. Mnapata changamoto gani katika kuhakikisha kwamba swala la uhifadhi kando kando mwa mito ama hata kwenye misitu ni changamoto gani mnazopambana nazo kama mashirika?
Shukrani ya kwamba kitu ya kwanza hapa lazima tuchuge sana katika misitu yetu, sababu sana sana unaona maji yetu inatoka kwenye misitu, alafu unakuta nchi nyingi katika Afrika, sio Kenya peke yake, kwa sana sana miji utakuta maji inatoka wanachota kwa mito, na mito inakauka wakati ya kiangazi, na kiangazi imeendelea kuuma, inaendelea kuwa baya mwaka nenda mwaka rudi. Kwa hivyo lazima tuende tutunze misitu yetu vizuri, pia tushirikiane na wananchi ambao wanamiliki ile ardhi inayoambatana na misitu, tuhakikishe uhifadhi huko kwa misitu na pia huko katika hiyo mashamba, si wenyewe tunaita watershed ama catchment. Ile zote tukishafanya uhifadhi, unakuta maji ni safi, unakuta pia polepole maji inaendelea ikiongezeka. Alafu pia tumanage vile tunachota maji ya ukulima ya irrigation, tuhakikishe inasaidia.
Katika kumalizia, mna imani na kongamano hili kwamba litaleta faida kwa mashirika na pia jamii? Manake changamoto mnazopata, bila shaka moja ya changamoto hiyo ni kwamba hakuna ufadhili wa kutosha. Mna imani kongamano hili litasaidia kupata ufadhili?
Kusema kweli, hili kongamano ni kongamano ambalo ni muhimu sana. Ukiyasikiza yale rais amezungumzia ni yale yaliyozungumziwa kule Egypt, Sharm el Sheikh katika COP27, ni yale yaliyozungumziwa kule New York katika World Water Conference, ni yale yaliyozungumziwa kule Stockholm katika World Water Week last week. Unakuta kama Afrika tulianzisha tayari Source Water Protection Partnership ambayo ni chama ambayo itatusaidia kujimudu. Kwa hivyo sisi tuna imani ya kwamba mpango tumeweka, hali tu tushirikiane na wenzetu wenye wafadhili tuweze kuona kama fedha zitapatikana pia za kutimiza hiyo malengo. Rais ameyazungumzia, ni wengine wa timu.